Okay, ni aje ni vipi mfuatiliaji wa Global Online TV, habari vipi? Nasema hujakosea kutufuatilia kila siku kwa habari zote ambazo zinakuja. La mgambo la mgambo limelia na likilia ujue kuna jambo. Mastaa wawili kutoka Afrika lakini nchi tofauti, mmoja aitwaye Idris Sultan ambaye yeye ni mchekeshaji, mwigizaji na ni mwandishi, lakini pia ni director kama alivyojieleza kwenye akaunti yake ya Instagram, anayetokea nchi ya Tanzania, na huyu mwingine ni Davido, ni msanii wa kimuziki kutoka nchi ya Nigeria kama yeye alivyojieleza pia kwenye akaunti yake ya Instagram. Sasa kikubwa ni kwamba masupasta hawa kutoka nchi tofauti, kwa mujibu wa tovuti hopperHQ, Idris Sultan na Davido wameingizwa kwenye orodha ya mastaa wa dunia wanaotengeneza pesa ndefu kupitia mtandao wa Instagram mwaka 2021. Idris Sultan ni Mtanzania pekee ambaye ametokea kwenye orodha hiyo ya kutengeneza pesa ndefu kupitia mtandao wa Instagram. Yaani kimtaani mtaani tunasema anaingiza mkwanja mrefu awe mawe yaliyonyooka, ila kwa tafsiri halisi ni kwamba anaingiza hela nyingi kupitia mtandao wa Instagram. Idris Sultan, mchekeshaji kutoka Tanzania, sasa ana ujumla ya wafuasi milioni 7 na yupo kwenye nafasi ya 108 akitajwa kutoza kiasi cha dola za Kimarekani 42,800 ambazo ni milioni 99.2 kwa hela za Kitanzania kuposti tangazo la kibiashara. Umeisoma hiyo? Kama ulikuwa hujui sasa ndo unajua. Na mwanamuziki kutoka nchi ya Nigeria maarufu kama Davido, yeye ameshikilia nafasi ya 53 kwenye orodha hiyo na ana wafuasi milioni 20.9, mwenye kutoza kiasi cha hela za Kimarekani dola 128,300 ambazo ni milioni 297.5 kwa posti la tangazo la kibiashara. Na ukweli ni kwamba Davido kwenye upande wa celebrities yupo namba 38 duniani na ameshikilia namba 1 kwa upande wa Afrika, ambapo katika kipindi cha miaka miwili msanii huyu ameongeza wafuasi milioni 9.1. Kwa mwaka 2019 alikuwa akitoza dola za Kimarekani 74,000 sawasawa na milioni 175.6 za Kitanzania. Ya, mimi nimemaliza kama hivyo. Hii ni Global Online TV. Ni cheki kwenye mtandao wangu wa Instagram Mr. Minanda. Labda nami niingize mkwanje kama wajamaa wawili hapa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.